Kuna kitu talent, talent is born, you know, talent is not taught. Lakini kuna kitu inaitwa career. Unajua kuna ile ingependa mayouth man waelewe hizo vitu mbili. Kuna talent na kuna career. So ndio kuna ile talent unazaliwa nayo, alafu sasa kuitani kuwe ganji ndio inaitwa career. So okay, musically was born. So sababu mi performance yangu ya kwanza kupiga mziki nilipiga nikiwa nursery school, nikiwa na miaka 5. Yeah, hiyo ilikuwa ni kulikuwa na fundraising fulani katika hiyo harambee. Kulikuwa na harambee kwa hiyo nursery school. So kwa hivyo ilikuwa lazima watu wange kama waperformie wale maminister wale wamekama. Unajua way back then ilikuwa ni mambo na maminister, ma MP ni na nini. So na feel hapo ndio vibe yangu ilianza.
Yeah, man.
Alafu sasa hiyo ilikuwa ni up country. So nilipokam Nairobi ndio nikam nika join Undugu Junior Band, ambayo ni Undugu Junior Band ilikuwa imebase hapa Nairobi. Ilikuwa ni foundation fulani ilikuwa inadili na watu wa street. So pale kwa ile organization kulikuwa na maboxer, kulikuwa na mafootballer na pia kulikuwa na band. So mimi hapo ndio nika big up kwenye band na vibe yangu ikaanzia hapo.
Kabisa.
Yeah.
What has kept you going all these years? What has kept you going? Mbona hujawahi sema, ah, hii nimeachana nayo, wacha nifanye kitu ingine?
Okay, unajua most of the time when nimekishow from the word go, talent is born, ni kitu huwezi acha, ni kitu iko ndani yako. Unajua kuna vile ndio unajaribu kuisare lakini bado haiwachiki, unaona? Ndio nimekuwa kwenye dance hapo na juggle kama Mike MC na bado nimekuwa kama performing artist. So ni kitu iko ndani yangu. So na feel okay, ni kitu siwezi sema ati ndaisare.
Nini inspire muziki yako? Ukiandika muziki kama Kanyumba Kangu, kama Pepa Pepa, what inspires your writing?
Okay, most of the time kitu kama ngoma yetu Kanyumba Kangu kama Pepa Pepa ilikuwa ni day to day life ile tunapitia kila siku. Sababu ilikuwa ni composition ambayo ilikuwa inaongelea kuhusu vijana wa street. But most of the time tukiwa tunaishi way back then, mimi nimegrow up kwa street by the way. So hii ni ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma tulikuwa tunapiga ambayo tukiwa pale kwa street. Unajua original version ilikuwa inapiga gona Wandende, ilikuwa inaendaga kanyumba kangu kama pepa pepa kalibomolewa na city council, na sasa mimi sina pa kulala, mimi hulala chini ya malori, watoto wengi wanicheka sana. Alafu wengine walikuwa wanatuita chokora mapipa. So ilikuwa about advocating the street child. Unajua hata gava yale inafaa ijue, eh? Hata mali Kasongo yuko nafaa jue jo. Akitenga atenge pia machokora, usio unajua yake tu imekuwa ni kutenga, lakini tunataka pia wako an advocate story ya street child, unajua. Yeah, ndio imekuwa ni kitu ni struggle pia katika lifestyle. Hapo pia makuwa kuna ile unyanyapaa wamekuwa vile wanatengwa ama kupita pale jo, chokora mapipa, lakini sasa chokora mapipa pia ni mchoi, ni mchoi kama mchoi mwingine. So by the time ngoma zangu zinakujaga na ile life tunaishi day to day, struggle yetu ya kila siku. Pia unajua pia watu pia wako kwenye ma love song nini na nini, malovidovi, watu kwenye ma challenges nini na nini. So ni day to day life, sio ndio kutoka na inspire nini yangu.
Or kuna msanii maybe ameanza kuimba a few months ago, haijajipa, anataka ku give up. Juu wengi wetu tumezoea microwave success, but you that has been in the game for so many years, unaweza muadvise aje?
Okay, namwambia kunaga kitu nakujaga rahisi. Hata unaambio hata kani building haikujengwa na siku moja. Kuna ile walipiga foundation ikakuja ukapiga floor alafu mpaka mahali tumefika. So ile kitu mimi naweza kuambia ukiwa msanii ni kuwa consistent na pia ujue crowd yako. Hii ngoma na compose na target akina nani, na target watoi ama na target age fulani, unaona. Na pia ni poa kuandika ngoma na reason, ngoma na purpose. Unajua most of the time kuna hizo za kujibamba na pia kuna ngoma iko na teaching. So ile kitu ningekuambia, okay, kwa kama msanii ndio una rise, ile kitu unafaa kujua ni kuwa consistent, na pia kuna vitu tatu unafaa utilie maanani. So make sure unaandika lyrics, alafu kitu ya pili unapiga mazoezi, na kitu ya tatu una put God juu ya kila kitu. Utakumake kuwe strong na keep on going.
Amazing. Tukitaka muziki yako tunaipata wapi?
Okay, ngoma zangu nazipata kwa YouTube. So nenda kwa YouTube, andika Daddy Carlos, DADDY, alafu Carlos tu ya kawaida. So utapata mamix zangu hapo, ngoma zangu pia. Ye, kama Kanyumba Kangu ukitaka iko ndani ya YouTube hapo. Niko na Dark Dance hapo. Kuna ngoma pia na Duna Community. Unajua way back, giving back to community ni ngoma ambayo ina advocate for hand washing. Unajua way back tumekuwa tukideal na hand washing. Na more time tulianza hand washing hata kabla COVID. Unajua mafala wengi walianza compose ngoma za hand washing after COVID, unaona. Lakini way back then tumekuwa tupiga hand washing from way back then. Tuna advocate ngoma pia mpiga lyrics kuhusu drugs. Niko na ngoma inajiita Junkie. More the time ni kitu pia ina affect ma YouTuber wengi wa siku hizi. More the time life ikiwa struggle, wengi wanakimbilia kwa miadharati ama unafikiria ati Mihadarati ndio itatoa stress, lakini hapana. So lyrics ngoma zangu nazipata kwa YouTube. Andika tu Daddy Carlos, alafu zinakam kama zote hapo.
Kabisa. Shukran sana for coming through. We do this again and again, si ndio?
Hapo sana nashukuru.
Si arudi tena na tena.
Yeah.
Si ndio? Bas, mimi nitakuwa tu nakuja na nafungua naomba una take over.
Hapo sawa. Nashukuru tena TV47. Ni T47, TV47 ama ni TV47?
Yeah man. TV47 inside County 47.
Hapo sawa.
Representing all 47 counties.
Hapo sawa, big and ready. Big up the I Revive, big up each and every one ametokelezea. Wale wana watch at home, we don't take it for granted. Thank you for your time. Thank you for the love. Thank you for the support. Let them know Irie Vibes, we love you and we respect you all the time.
Muo life. Hujabiga mbogi yako ile ina watch. Kuna watu nilikuwa nasikia ukiwaambia wao.
Yeah? Ah. Okay, big up each and everyone. Unajua tukianza ku big up Mbogi jo hapa itakuwa ni mpaka kesho. Unajua Daddy Carlo nimegree, nimetembea karibu ghetto kama zote.
Okay.
So na tukianza ku big up watu wote na pia tuwa big up ki wholesale na pia wengine wataleta ma feeling waseme yo Daddy Carlo though.
Tuwa big up kiolsel. Haya pale. Unaona pale?
Yeah.
Waambie watu wa nyumbani sasa. Talk to those ones.
Yo, what me say? Say in a bling bling down, okay, na night and a little baby was born down in the ghetto. Well, me say down in the ghetto, I representing all ghetto youth and you let them know say Daddy Carlo me love on bad. Yeah, lakini unajua hata nikibig up watu wote siwezi kosa kubig up the first lady. Unajua, unaambia behind every successful man, lazima kuwe na woman hapo nyuma, au sio? Big up all the guy them watching the vibe down, oh, Daddy Carlo me love no. Big up Mama Winston, me love you. And big up Sita Su Boys, Cardiff Massive, Wales Massive, me love no bad. One love. Yeah, I revive. We don't stop.
Muo life. All right, leta mziki, leta mziki. Enough talking now.